We are happy to be back at home to play in Benjamin Mkapa. We arrived yesterday and today we'll do the last preparation for tomorrow game. Our goal is to continue in this way, like we can win the game. We will do our best, we will try, and for sure we are motivated to play in front of our fans here. Wananchi, I think, will be very happy. No, I don't want to talk about the celebrated nothing, because before we need to play the game, we need to win the game, and after we celebrate. Thank you very much. Good question. The player can tell you, and you know me, I'm very competitive. For me, every game we play, we need to win. Well, we try to win. We play for to win. But in my point of view and my philosophy, to be success is not only to win the league, it's to be better every single game. And this message I pass to my players. And of course, we need always to find motivation for to play better. And one of the motivation is to be better every time. We broke it a lot of records. And one of the goals I put in after we won the league is to win the next 3 games, 9 on 9. And we base it in that. This is the most important. We don't think in record like people talking about pass the ball to Aziz Ki, to no. It's the team. I don't agree too much when there are the prize for the player of the month or the clean sheet, or the clean sheet is more important because it's defensive work. It's not for the goalkeeper, it's for the defensive work. But for me, and you see in the games, we score one goal, I always pushing, score more, more, more. For that, we score, I think, eight game, 5 goals. And asking the player, I'm upset if we missing goal, because football is, for me, is that. But it's our style, and for sure, till the last game, we play in the same way to try to win in, to get a show, but play very serious and professional. Thank you. Yes, it's a good question as well, because Tabora need points. Will be a game, always I say, when you play in the final part of the season, always when team they need point, they need to defend, they need to be very, very competitive to get something. One of the important things is you, as you say, we are unbeaten. We won all the games at home, and we won continuous in this way. This is another record. Like we beat all team in PSL, we score all team in PSL and Premier League as well, and this is another thing. But like I say, your colleague is for us is try to win the game, try to win the game, play in our game model, and you see a lot of games we were difficult. I think we won 4 or 5 games in the last minute, in the last 3-4 minutes. Mudathir scored these 4 goals, won for us 12 point. It's a defensive midfield. You can see how is the idea to going forward. But tomorrow I expect it will be tough game, but I'm very happy to play in Benjamin Mkapa. I feeling like in my garden in Benjamin Mkapa, because it's big, big pitch, you play good football, and I think it's very good for Tanzanian league as well. But hopefully we can continue.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wenzangu tupo vizuri. Nadhani jana tumetoka zetu Dodoma, lakini leo tutafanya mazoezi ya kurecover kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Sisi kama wachezaji mwendelezo wetu ni kuhakikisha tunapata matokeo na tunapata ushindi katika mchezo wa kesho na bila kuruhusu goli. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunasubiri muda na wakati ufike. Baada ya mchezo nadhani ndio tutasherehekea ubingwa, lakini cha kwanza sasa, kwa sasa ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Then mengine atafuata. Nadhani kila mchezaji hilo analijua, na nadhani mchezo wa mwisho tulicheza pale nadhani kwa Dodoma. Nadhani waliona ugumu wa mpinzani.
Lakini kama wachezaji na kila mtu ambaye sasa kwa sasa anataka kupata nafasi na ambaye anapata nafasi, basi ni wakati wa kutumia nafasi na kuonesha katika pitch nzuri kama Mkapa na kutoa kitu kizuri kwa mashabiki pamoja na kwa mwalimu pia. Mimi nataka kuambia tu wapenzi na wadau pamoja na wanachama wa wananchi, nitashangaa sana kwa miaka karibuni hivi nyuma tulikuwa tunatafuta furaha. Nadhani sasa furaha imekuja, imepatikana. Kwa nini tusije tukasherehekea pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumalizika kwa mchezo na baada ya kupata matokeo mazuri inshallah. Nadhani ni wakati mzuri wa kujitokeza kwa wingi. Iwe watu wanatoka Dodoma, tushindwe sisi ambao tupo Dar kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mkapa, itakuwa ni swala la kushangaza kwa upande wangu. Kwa hiyo niwaombe tu tujitokeze kwa wingi. Sisi tupo vijana wenu na tutawapa burudani ya mchezo, zeni tutasherehekea ubingwa kwa pamoja. Napenda mjitokeze kwa wingi.
Kama Tabora United maandalizi yamekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo ni uamuzi wetu tu sisi walimu, nani atumike nani asitumike. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwetu. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwetu ni mchezo wa namna gani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni timu kubwa, mabingwa, wameshatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo na sisi nafasi tuliopo tuko katika nafasi mbaya. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo huo, lakini pia tunatambua umuhimu pia wa mchezo huo kama tutafanikiwa kupata matokeo au tutapoteza. Kwa hiyo tunaingia na approach ya kuhitaji pointi kwa sababu ya msimamo unavyoonyesha. Sisi hatuna tunachokitafuta zaidi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho, twende tukatimize majukumu yale ambayo tumekusudia kuyafuata hapa Dar es Salaam.
Swali kwa mwalimu.
Tunatambua ubora wa Yanga. Yanga ni timu ambayo imekamilika kila idara, sio sehemu ya defense wala sio sehemu ya striking, hata midfield wamekamilika. Kwa hiyo sisi kama Tabora United, kama benchi la ufundi na wachezaji, tulichokizungumza kikubwa ni kwamba tunahitaji kupunguza pressure ya huu mchezo. Sisi hatuhitaji kupoteza. Sisi tunahitaji tupate matokeo ambayo yatakuwa sahihi kwetu, iwe kushinda au iwe kusuluhu. Kwa hiyo tunajua washabiki watakuwa wengi wanakuja kufurahia kukabidhiwa kombe kwa timu ya Yanga, lakini na sisi pia tuna mahitaji yetu. Yaani hapa pana approach mbili. Kuna mtu anakabidhiwa ubingwa anafurahia, lakini kuna mtu anatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaenda na approach yetu na mahitaji ya mechi yetu ya kesho.